Ni mkurugenzi wa Lodhia, naitwa Bwana Sailesh Pandit. Shukuru sana kututembelea kwenye kibanda chetu hiki hapa. Sisi ni watengenezaji wa vyuma hususan kama nondo kuanzia milimita 8 mpaka 40. Sisi tuna supply kwenye miradi zote za serikali. Nondo zetu ni BS standard na tunafurahi sana na kazi ya mama. Mama Samia anatunga mkono sana viwanda hivi vya nchini kuisapoti kuuza bidhaa hizi kwenye miradi hizi za kwetu, ambaye ni tunapata ajira, tunaongeza ajira. Shida kidogo tu ni umeme ambao najua mpaka Disemba mambo yatabadilika. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutuunga mkono, kutuwezesha kuamini viwanda vya nchini na kupata hizi miradi. Sisi kama Lodhia tulianzia Arusha, tukaja hapa Mkuranga, tumekuwa na tunazidi kuwa, na mwakani tunatarajia kuzalisha bati za nyumba ambazo zitakuwa na ubora mkubwa na bei nafuu. Kwa hiyo patakuwa na watu wakiwezeka nyumba yao bati kuja kupauka au kuja kusema bati imeharibika. Hapana, hiyo itakuwepo haipo. Lakini sisi tunaiomba serikali iangalie hizi miradi za Kitanzania, tupewe kipaumbele wawekezaji wa nchini, ambayo itasaidia sana kupata ajira, viwanda vitaongezeka. Ndio pendekezo kubwa. Lodhia kimetoa kipaumbele kwa wafanyakazi wa Tanzania na bado tunaendelea. Takriban karibia watu 1500 wa Kitanzania wana ajira, na bado tukiweka kiwanda cha bati tutakuwa na karibia watu 600. Kwa hiyo tunaomba tu ushirikiano tuendelee ili tuweze kuajiri Watanzania wengi. Na hapo hapo Watanzania naye hao wana kipaji fulani kizuri na wanaendelea kufanya kazi vizuri. Hilo tunaomba watu tusaidiwe.
Anand, I'm the Vice Chairman at Lodhia Industries. We're currently at the CRB at the Diamond Jubilee Hall. We welcome you here. Please come visit us. If you don't know already, I think you should know, we are one of the largest steel and plastic manufacturers here in Tanzania, and we make a variety of products, whether that be our TMT bars that you can see here from sizes 8 all the way down to 40 millimeter. We're the only ones that make 40 millimeter at this moment in time. We also make hollow sections and black pipes. And we also have our other side of our business, which is our plastic industries, where you may know us from Tritank, where we manufacture water tanks, and we also do PVC pipes, HDP pipes, and PPR pipes as well, as well as conduit pipes as well. So if you need any more information, we'd love to see you. Please come down and see us here. We're looking forward to welcoming you. Thank you. Sort of facing a challenge, and I think it's similar across Tanzania at this moment in time, is the power. Power is our main issue. Obviously, I know we've been helped. We've had the Rufiji Hydro Dam that's hopefully going to start soon. We've also been supplying that project now for over 3 years, I believe. And we're all looking forward to that starting. That should help, as Mama Samia says, that should go across the board, and it will help all of Tanzania. We actually attended an event where she said every village and every person will have electricity by the end of the year. That's what she's working towards. We definitely want to be a part of that as well. But as we all know, that is a challenge, and we're looking forward to overcoming that together.